Staa wa zamani wa Chelsea na timu ya taifa ya Nigeria, Mikel Obi ameweka wazi kuwa wakati akijiandaa na mechi dhidi ya Argentina ya Kombe la Dunia mwaka 2018, baba yake alitekwa ghafla. Mikel alisema mabosi wake wa Chelsea walimsaidia huku aliyekuwa mmiliki wa klabu hiyo, Roman Abramovich, akimwambia yuko tayari kupeleka watu wa kwenda kumwokoa baba yake. John Obi Mikel anasimulia. Baba yangu alitekwa nyara nilipokuwa nikichezea Nigeria kwenye Kombe la Dunia mwaka 2018 nchini Urusi. Tulikuwa karibu kucheza dhidi ya Argentina. Saa 2 kabla ya mchezo nilipigiwa simu na kaka yangu akisema baba yangu alitekwa nyara. Mara ya kwanza alipotekwa nyara ilinishtua, lakini mara ya pili ilinishtua zaidi kwa sababu nilikuwa karibu kuingia kwenye moja ya michezo mikubwa maishani mwangu. Sikuweza kuondoka chumbani, sikuweza kumwambia mtu yoyote. Nilikuwa peke yangu chumbani kwa takribani dakika 30 nikifikiria nitafanya nini. Tunakaribia kucheza dhidi ya Lionel Messi na Argentina. Chelsea walinisaidia sana. Nakumbuka Roman Abramovich alisema unataka nipeleke watu kwa sababu najua nikituma watu naweza kumtoa baba yako. Nikajiuliza utafanya hivi? Alisema usijali kuhusu hilo, nijulishe tu ikiwa unataka chaguo hilo, naweza kuifanya. Siku 4-5 baada ya mchezo baba yake John aliachiliwa na kuokolewa na polisi.